Mwanaukoo wa Mwafrika, karibu tena. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya siasa, lakini na katika kuangalia uzalendo wetu wa Afrika na ukuu wa Mwafrika, hasa niko hapo kwenye huu umoja wa kijeshi wa Sahel, Sahel States au AES. Hawa miamba watatu hawa ambao wameamua kuachana kabisa na mtu anaitwa ni mkoloni, hasa hiyo Afrika Magharibi ambayo walikuwepo hapo wakoloni hawa ambao iko namna hiyo. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zanguni, kama jinsi ambavyo nimekwisha kujitambulisha. Naam. Naangalia sasa hapa jambo la msingi sana na taarifa muhimu sana, kwa sababu nakumbuka mtu mmoja alicomment akasema kuwa mbona mnachelewa sana kutuletea taarifa za Ibrahim TRAORE. Ndugu zanguni, inabidi tuwe wapole tu, kwa sababu ukumbuke sisi tuko Afrika Mashariki, alafu ile ni Afrika Magharibi, ni mbali kweli kweli. Kwa hiyo kuchimbua hizi taarifa kwa ajili ya kuweza kuzipata ili tuweze kukuletea sasa mambo gani ambayo mwamba huyu, mimi namuita baba bila kujali umri wake, huyu Ibrahim TRAORE, mimi namuita baba wa Afrika kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya. Ni mtu mwenye roho ya ubaba, ndio anaweza akafanya mambo ambayo Ibrahim TRAORE amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo naombeni tu taarifa zinapokuja basi tujifunze pia ku appreciate, kwa sababu tunafanya kazi kubwa sana kuchimbua hizi taarifa na kuzipata hizi taarifa, na hasa ukijua kuwa taifa la Burkina Faso wamekuwa au hii Sahel State wamekuwa ni maadui wa haya mataifa ya nje, kwa sababu mataifa mengine ni rahisi kupata taarifa zao kwa sababu vyombo hivyo vya habari vya huko vinatangaza hizo taarifa, lakini hawa kumbuka, wamekuwa ni maadui wa haya mataifa ya magharibi. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata taarifa zao, lazima tuingie ndani kwanza kuchimbua, na sio kuchimbua kidogo. Kwa ndio maana ninawaombeni ndugu zanguni, tuwe na uvumilivu pale habari inapokuwa haijapatikana bado. Sasa habari ninayokuletea leo hii ni muungano au cooperation kati ya taifa la Misri pamoja na Burkina Faso, ambapo rais huyu wa Misri alimtuma waziri wa mambo ya nje kwenda Burkina Faso kwenda kuonana na waziri pia wa mambo ya nje wa Burkina Faso, ambapo sasa wamesema watajoini umoja wao na wataisaidia Burkina Faso kijeshi endapo kuna tishio lolote la kutaka kuvamiwa Burkina Faso, kwa sababu tukumbuke ECOWAS pamoja na AU na wao pia vile vile kuna mambo ambayo wanayafanya si mambo mazuri. Kwa hiyo yani ndio maana wanataka kuvamia hasa hawa, kwa sababu bado inawauma na bado wanataka kurudisha au kuirudisha Burkina Faso kwenye ECOWAS au na AU. Kwa hiyo bado mambo hayajakaa sawa bado. Kwa hiyo wanataka kuivamia. Ndio maana unaona Misri sasa yeye amesema yuko tayari kuilinda hii Burkina Faso. Na katika mambo ambayo sasa wameyaongea ni pamoja na mambo ya okay, labda nikwambie kitu kimoja, kwa sababu kumbuka Libya kaskazini, maana ukumbuke baada ya mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi kuondoka, Libya hii imegawanyika vipande vinne. Sasa hii Libya kaskazini ni mali ya Urusi, ambapo tunaposema mali ya Urusi manake ni nini? Kuna ushirikiano kati ya Urusi na Libya. Libya, lakini Libya kaskazini, manake sio Libya kote, kwa sababu nakumbuka nyinyi wenyewe wakati viongozi wa Afrika walipokuwa wamekutana na Vladimir Putin St Petersburg, mnakumbuka kuwa Libya hii ambayo ni Libya kaskazini, wao walimuomba, not Libya kaskazini by the way, ni Southern Libya ambayo ni kusini, I mean, kusini mwa Libya, ambao wao walimuomba Vladimir Putin kuwa awasaidie kupigana au kuondoa makundi ya kigaidi ndani ya nini? Ndani ya Libya. Kwa hiyo sasa iko hivyo. Sasa hawa wana ushirikiano na Urusi, lakini pia vile vile wana ushirika mzuri sana na Misri, ambapo Libya hawa wana hii bandari maji, yani kutumia maji, kwa sababu ndivyo hivyo. Kwa hiyo Manake Misri huyu anaposema nitakusaidia, kwa sababu Misri ana ushirika mzuri sana na hiyo Libya Kusini, ambayo Libya Kusini hii ndio yenye ushirika na nani? Na Vladimir Putin. Kwa sababu ukumbuke, ninaongea hivi kwa sababu gani? Naongea hivi kwa sababu hawa huu umoja wa Saheli walipojiondoa kwenye umoja wa ECOWAS waliwekewa vikwazo, na vikwazo walivyowekewa, mojawapo ya vikwazo ambacho tulikuwa tunaangalia kuwa hivi ni nini Burkina Faso, Mali na Niger kitu wanachoweza kupoteza ni kuwa ni kufungwa, I mean, hizi kanda tatu kufungwa bila bahari, na zinafanya zitegemee majirani wa pwani zikiwemo Togo, Benini, Ghana na Nigeria kwa biashara ya kimataifa. Na ukumbuke kulingana sana mifumo ya taarifa za biashara ya ECOWAS, ECOTIS, kwa mwaka 2022 mauzo ya nje ya mali ya jumla ilikuwa ni bilioni 3.91 na dola za Kimarekani. Dola za Kimarekani bilioni 3.91 na uagizaji wa dola bilioni 6.45 hizo za Kimarekani. Wakati Burkina Faso uuzwaji wa nje ulikuwa ni dola bilioni 4.55 na kuagiza ilikuwa ni dola bilioni 5.63. Niger ilirekodi kuwa ilikuwa ni dola 446.14 milioni katika mauzo ya nje na uagizwaji ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 3.79 katika uagizaji. Kwa ili biashara zote ziendelee, kampuni za Saheli manake zinahitaji ufikiaji wa bandari za nchi za Afrika Magharibi ambapo zitavutia gharama kubwa zaidi katika ushuru na ushuru ikiwa wataacha kuwa wanachama wa ECOWAS. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo lilikuwa linawasababisha sasa hawa jamaa kuwa hawana sasa mahali pa kushika. Watashika wapi? Kwa sababu wamewekewa vikwazo, yani our brothers tunawa sanction, we sanction our brothers. Kweli hii ndio mahali ambapo Afrika imefikia, hapa ndipo mahali ambapo Afrika ilipo. Kwa hiyo ndio maana sasa katika mambo ambayo wamejadiliana waziri wa mambo ya nje wa Misri Egypt na huyu waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso ni hasa kwenye swala hili la nini la bandari, kuwa sasa hawa watu wakitaka kuuza na kuagiza vitu basi watawaruhusu watumie bandari yao pale Misri, lakini pia na Libya Kusini ambako sasa huku ndiko watafanya hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa Misri pia imesema hawa ni ndugu zetu, na wamesema wana ushirikiano wa kidiplomasia tangu miaka mingi na hawawezi wakawaacha kwa sababu hawa ni ndugu zao. Wamekuwa na ushirikiano, wamekuwa na ushirika wa siku nyingi na miaka mingi. Kwa hiyo wamesema kuwa kuwaacha ndugu zetu, hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Sasa ni nini hasa hiki tunachokiongea? Kwa sababu huu umoja wa ECOWAS, umoja wa kiuchumi, umoja wa kinafiki huu ambao wamewaondoa haya mataifa matatu wameondoa. By the way, sio mataifa matatu, ni mataifa sita. Mataifa sita nitakuja kukuambia baadaye vizuri, kwa sababu AU pamoja na ECOWAS wana mpango fulani mbaya kwa ajili ya hii Sahel State. Kwa hiyo hawa Egypt walichokisema, wamesema kuwa wako tayari kuwalinda Burkina Faso kwa lolote, hata ikibidi kama ni kijeshi, wako tayari kuilinda Burkina Faso. Mungu ampe nini Ibrahim TRAORE? Mungu ampe nini kijana huyu wa Thomas Isidore Noel Sankara? Mungu awape nini tena hawa umoja wa Sahel? Sasa swali linakuja kuwa, kwa sababu unajua kuna baadhi mpaka ya mataifa ambayo ni miongoni mwa, yani ni mataifa yako ECOWAS, lakini haya mataifa yanaendelea kuwafagilia huu umoja wa Saheli. Ni kama taifa la Chad, ni kama taifa la Algeria, yes, kitu kama hicho Algeria, na mataifa haya yako kwenye nini, umoja wa ECOWAS, lakini wanaendelea kufagilia hii nini, hii Sahel State. Kwa hiyo manake taarifa hizi ndivyo zilivyokuwa. Rais huyu wa Misri ameamua sasa kuwa hawa jamaa basi, au huyu Ibrahim TRAORE, manake ni huo umoja wa Sahel, kuwa wao watafanya biashara nao na watawalinda kijeshi. Sasa je, hawa ECOWAS watakuwa wanaongea nini au wanalipi la kuongea? Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, ninawashukuru sana.